Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 20, Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi 6. Mungu wetu mwenye nguvu. Wazo kuu: tambua kwamba ni Mungu pekee anayeweza yote maishani mwako. Mstari wa kutafakari: katika shida yangu nilimwita Bwana, nilimlilia Mungu wangu anisaidie. Kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu, kilio changu kikafika mbele zake, masikioni mwake. Zaburi 18:6. Katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi 6 unasema hivi: nakupenda wewe, ee Bwana, nguvu yangu. Bwana ni mwamba wangu, ngome yangu na mwokozi wangu. Mungu wangu ni mwamba ambaye kwake ninakimbilia. Yeye ni ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, ngome yangu. Ninamwita Bwana anayestahili kusifiwa, nami ninaokolewa kutoka kwa adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya maangamizi yalinilemea. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Katika shida yangu nilimwita Bwana, nilimlilia Mungu wangu anisaidie. Kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu, kilio changu kikafika mbele zake, masikioni mwake. Biblia inasema kwamba sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Katika Yohana 4:19. Yeye ndiye Mungu wetu. Daudi aliweza kumwambia Mungu nakupenda wewe kwa sababu Mungu alimpenda kwanza. Kumbuka Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Dada yangu, Mungu alikupenda wewe kwanza. Hata ulipokuwa mtu mwenye dhambi, alikupenda na alitaka kukuokoa. Kama umemwamini Yesu kuwa mwokozi wako, umeokolewa naye. Kwa waliookoka, Mungu atawasaidia na nguvu zake. Mwandishi alitumia mifano mitano ya kumwelezea Mungu wake na uwezo wake. Alimwita Mungu nguvu yake, mwamba wake, ngome yake, mwokozi wake, ngao na pembe ya wokovu wake. Usikose pointi kubwa hapo. Daudi alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wake na alimtegemea katika kila jambo kumlinda na kumtia nguvu. Dada, je, unamtegemea Mungu hivyo au unategemea watu wengine au kujitegemea mwenyewe? Watu wengine hawawezi kuwa nguvu, mwamba, ngome, ngao na wokovu wako. Wewe huwezi kuwa nguvu, mwamba, ngome, ngao na wokovu wako mwenyewe. Unamhitaji Mungu. Mara kadhaa maisha yetu yanaweza kuwa na vipindi vya hofu. Pengine kuna mtu mbaya ambaye amekusumbua kwa muda, au unalea watoto peke yako bila msaada wa ndugu wengine. Hujui jinsi utakavyoendelea. Dada, katika mateso hayo na mengine unaweza kusaidiwa na Mungu. Leo umtambue kuwa mwenye nguvu na ulinzi wa maisha yako. Fanya kuomba naye kama Daudi alivyofanya zamani. Umtambue Mungu kuwa awezaye yote maishani mwako. Umtegemee katika kila jambo, naye Mungu Atapendezwa nawe na kuyasikia maombi yako kutoka mlima wake mtakatifu. Maombi ya leo. Baba yetu wa mbinguni, twakushukuru kwa nguvu yako ya ajabu tusiyoweza kuifahamu kamili. Mungu, umsaidie yeyote aliyesikiliza leo ambaye ni mwenye hofu ya maisha yake. Umkumbushe kwamba wewe unaweza. Unaweza kumbeba, kumlinda na kumtia nguvu ya kuendelea maishani mwake. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi kamili wa maisha ya wao waliomwamini. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.